Taarifayahabari. Umesalimika mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Kunako mtasari wa habari hizi ni kwamba wanabunge kadhaa wa taifa jimboni Kivu Kusini, Alfred Maisha amekuwa akizungumzia kuhusu swala lake Vital Kamerhe, wakati ambako Claude Nyamugabo ametembelea wakaaji wa eneo ya Kabare. Kunako bunge la jimbo la Kivu Kusini ni kwamba waziri husika na kazi za umma Ndigaya Ngezi la Fantasy amekuwa mbele ya wanabunge na pia mkataba zilizosainiwa kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, imekuwa ya namna gani? Mtazamo ya Profesa Augustin Mutabazi ambaye anakuwa moja kati wa profesa wa kiuchumi atakuwa akizungumzia swala hilo katika taarifa hizi za habari. Taarifa kamili ni kwamba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chama cha UNC pamoja na waliomchagua Vital Kamerhe katika harakati za mswada wa sheria ambayo itakuwa ikiruhusu ya kwamba yote alishutumiwa Vital Kamerhe ipate kuondolewa, katika lugha ya Kifaransa wameita amnesty. Hiyo imekuwa ni wakati wa mazungumzo iliyoendeshwa mnamo chumba Mater Dei. Tunakuwa hapa mjini Bukavu na Alfred Maisha.
Mnamo chumba Mater Dei, mwanabunge nchini Alfred Maisha ana kwa ana pamoja na wakaaji amekuwa akizungumzia hali ya sasa ya siasa na pia namna gani mambo yamekuweko kisha kuhukumiwa kwake Vital Kamerhe kunako korti kuu ya Gombe kwa miaka 13 katika gereza. Alfred Maisha wa UNC kasema ya kwamba hadi sasa hawajafunga mikono, wameendelea na kuendesha jitihada moja ama ingine, na hasa zaidi sheria ambayo itakayofuatilia ni ile ambayo wameanzisha wanabunge na pia wakaaji ya kuona ya kwamba mahukumu yote na mambo yote yameondolewa na kuvutwa.
Kwa leo ilikuwa kuzungumza na population kwa kumwéclairer davantage nini yenye ilipitikana mu dossier ya mkubwa Vital Kamerhe na nini ambayo ingali itaweza kufanyika ili kusudi Mheshimiwa Vital Kamerhe aonekane kuwa huru na zaidi ya ile arudilie kazi zake za kisiasa. Tumezungumza na population ambao wamefika wengi sana, tunashukuru, na tumesema kwa sababu sheria inafanyika kwa jina ya population na inakuwa exécutée kwa jina ya rais, ni kusema kama mwenye anakamata hatua kwa jina yako anakamata hatua ya mubaya yenye haikufurahishe wewe mwenyewe mwenye kuwa titulaire ya pouvoir souverain unaweza kuikatala, na njia mojawapo ya kuikatala ni kuagiza kila ambaye anareprésente population circonscription par circonscription, amwambie sisi ile condamnation walimtilia Kamerhe tuifurahie, alafu mfanye projet de loi ya kuzimisha ile maneno à travers une loi d'amnistie. Ile kafanyika kwa hii législature tuko nayo ni mzuri, na kama haifanyike tutawaambia msichagule ule ambaye hakukubali kama atasindikiza ile hatua kwa uchaguzi itakao kuwa.
Fahamu ya kwamba ni mkutano wa kwanza umeandaliwa na Alfred Maisha kama vile mnenaji wa chama cha kisiasa UNC katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Wakati katika tu harakati za wanabunge wakiwa ziarani jimboni Kivu Kusini, Claude Nyamugabo amekuwa eneo za Kabare Pakavumu, nafasi ambako amekuwa ana kwa ana na wakaaji. Swala kadhaa zimekuwa zikizungumziwa kuhusu miradi ambayo anaandaa kutekeleza katika jimbo la Kivu Kusini, kuwekwa kwa basi kwenye barabara na mambo kadhalika.
Akiwa akitembeza jipi ya kwake, mwanabunge nchini mchaguliwa wa Kabare Claude Nyamugabo alifika katika wilaya ya Kabare ambapo wachaguliwa wake walikuwa wakimngoja, wote wakivaa barakoa zao kwa kuheshimu kanuni za afya. Katika masemi yake anafahamisha ya kwamba analeta mchango wake kwa maendeleo ya Kabare katika sekta ya uchukuzi wa pamoja, pamoja na kufika huko Kabare kwa bus fulani ambazo zitawachukua watu toka Place de l'Independance hadi Kavumu wakilipa 10,000 franga za Kongo peke yake.
Ele niko député, nakuja hapa naongea nao na hiyo ya kwamba wako na problème ya transport. Nimeuza bus tatu Na bus moja ya Fondation Claude Nyamugabo itakuwa inabeba watu ku Place du 24 muvile ya Bukavu, inawaleta mpaka hapa Kavumu kila siku, na kwa bei rahisi. Haitakuwa bei ya commerce, itakuwa bei ya kusaidia wa mama wa baba kwenda mvile na kurudia hapa. Na waza hiyo député anaweza naifanya. Na makazi ingine ya kufanya na gouvernement central, nimesikia maproblème na malalamiko ya
Waliomchagua pia wanamshukuru mwanabunge Claude Nyamugabo ambaye kupitia yeye wamoja kati yao wanakuwa wakijitegemea wenyewe wakiwa katika miungano inayowapa pesa za akiba na mkopo wanazoziita avec.
Tuna furaha kubwa sana kuona sisi wamama wa Kavumu Bazire Rugwasanye sana sana Businde anatupatia makuta ya mkopo, tunaanza kujitegemea sisi wenyewe. Ile makuta tunaita makuta ya avec, tunafanya ama buchuruzi ndogo ndogo juu ile makuta tunasomesha watoto, tunapata hata sambaza zenye watoto watakula juu ya buchuruzi yenye tunafanyaka. Tunashukuru sana ule papa, Mungu amubariki sana, amuzidishie.
Basi zingine zitawekwa kwenye barabara Essence Nyantende, Bagira hadi Chirunga. Claude Nyamugabo atachukua fursa ya kuwasikiliza wale ambao walimchagua ili apate kwenda kufanya utetezi kwenye baraza nchini na kwenye serikali ya nchi.
Mkataba Jingjang ambayo inahusu barabara Bukavu Shabunda imekuwa kunako meza la bunge la jimbo la Kivu. Amekuweko Ndiga ya Ngezi la Fantasy, nafasi ambako amekuwa akijibu kwa swala yake mwanabunge ambaye si mwingine ni Augustin Bulimuntu. Swala kadhaa kama vile namna gani yatatekelezwa, pesa ni gani, faida ya wakaji na mambo kadhalika, na pesa ambazo zitatumiwa zitagombolewa namna gani. Imekuwa swala kadhaa zake mwanabunge ambaye ni Augustin Bulimuntu ambaye alikuwa akiuliza waziri husika na kazi za umma Ndiga ya Ngezi la Fantasy Augustin Bulimuntu katika masemi ifuatayo.
Kwa signé kati ya nani ya shirika Jingjang na gouvernement provincial yetu kwa ajili ya kupasula barabara toka Bukavu hadi Shabunda, na maulizo iliulizwa na waziri anatoka kujibu na wanabunge nao walijibu. Kwa sasa inakuwa sawa ni mbele kidogo kwa kuweza kupana maconclusion kwa ajili ya nani ya maoni yangu kisha maulizo ambao wanabunge walitoka kutoa mbele ya waziri.
Ilikuwa partie ya kwanza ya maulizo na majibu. Ministre alijibu, hatujue réaction yako ni nini, kisha jibu azo alipana.
Jibu yangu ni kusema hatukusikilizana vizuri na waziri, sababu kunakuwa mambo mengi ambayo hatukukutana ndani. Kunakuwa sawa nombre ya kilomètre kutoka hapa na kufika Burale, alisema ni kilomètre 45, lakini kwa sisi tunajua ni kilomètre 53. Na tulimwambia tena, tunamwambia sababu hii kutoka Burale na kufika nani, kutoka Bukavu kufika Burale inakuwa sehemu ya barabara ambayo inaitwa national, inakuwa ya gouvernement central kuweza kufanya, lakini waliingiza ndani ya kipindi ile ya kwenda mpaka Shabunda. Tunaweza kuomba namna siku moja waziri labda na bunge letu wakutane, sababu sisi tunaenda kwenye mafungo na tutarudi hapa kisha miezi 3. Wakati tutarudi kusikue kitu ambao wanaweza tena kufanya nyuma na yenye aiende ndani ya vitu ambao wanabunge walitoka kuuliza waziri.
Wakati Ndiga ya Ngezi la Fantasy amejibu swali 11, karibuni 60 zingine zimeanguka kwenye meza ya kwake, na akasema ya kwamba apewe muda kwa ajili ya kuzijibu. Majibu yake Ndiga ya Ngezi la Fantasy imekuwa namna gani? Huyo amekuwa akizungumzia mambo kadhaa kunako paparazi yake Henriette Bashi. Na huyo amezungumzia pia kuhusu yale ambayo amekuwa angijibu kulingana na hali imekuwa namna gani kunako bunge jimboni Kivu Kusini. Waziri husika na kazi za umma amesema ya kwamba amepata muda kwa ajili ya kuchunguza hali imekuwa namna gani. Na pia katika harakati za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na alikuwa anakualika hapa kumfuata waziri Ndiga ya Ngezi la Fantasy ambaye alikuwa akizungumzia swala ifuatazo.
Nimeexpose kufatana na contenu ya contrat na kufatana na gisi Opération iko nafanyika, na nikaonesha watu surtout wa député kama ni lazima sana na muhimu hiyo contrat ikuwe matérialisée kufatana na gisi watu wa Shabunda, ndugu zetu wa Shabunda wanateseka sana kwa kukosa barabara zaidi ya miaka 35. Ndio wandugu wa Shabunda, wa député wa Shabunda, tunaomba wa soutenir projet, wa soutenir contrat yenye ilikuwa signé par le gouvernement provincial, ni juu ya kusaidia ma territoire zingine nazo zikuwe désenclavé, zikuwe na accessibilité ku chef lieu. Mnaona Shabunda, kufika Shabunda ni problème sana. Saki moja ya sima kwa leo iko plus de $100, alors que hapa Bukavu tunauza 12 $11. Alors kama kutoka barabara kupitia hii contrat yenye gouverneur alisigné, watu watajenga, watapata vitu kwa cher na italeta développement kwa Shabunda.
Swali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba rais wa Kongo ya Kidemokrasia Felix Antoine Tshisekedi amekuwa katika mji wa Goma jimboni Kivu ya Kaskazini siku kadhaa.
Pour ses détracteurs, il n'est que le
Mahali pale amepata muda kwa ajili ya kusaini mkataba kadhaa na rais wa nchi ya Rwanda kwa ajili ya kuzungumzia uchumi, mambo ya kuweka wafadhili wa wasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amepata pia muda kwa ajili ya kuzungumzia mambo kadhaa ambayo imekuwa ikihusu hasa zaidi mambo ya madini na mambo kadhalika. Na yote imekuwa ni siku ya sita kisha mjadala alionyesha na wapasha habari nafasi ambako Felix Antoine Tshisekedi amekuwa akizungumzia swala hilo. Tunakuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na swala ambazo imekuwa na matamshi kadhaa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maprofesa na wanaohusika na mambo ya kiuchumi na mambo ambayo inakuwa ikihusu mainchi, faida gani imekuwa nayo, na kualika hapa kumsikiliza Profesa Augustin Mutabazi ambaye amekuwa moja kati ya maprofesa wa university jimboni Kivu Kusini, akipana mtazamo wake kuhusu mkataba iliyosainiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda.
Iko na oro mingi, oro ya Shabunda, oro ya Mwenga, oro ya Fizi, mais haionekani. Unasikia, tunajua kama oro iko mingi Mukivu, mais ile oro sasa natuuliza wazungu, mnausha oro, tunaangalia mu statistique ya douane haiko. Mais unakuwa kutana oro ilitoka Bujumbura, ilitoka Tanzania, ilitoka Kigali. Ndio maana president alisema, bwana, tunajua kama nyinyi Wanyarwanda sawa nchi munauzisha oro yetu, tusikilizane marabu. Kama munapenda mkwe nauzisha oro yetu, ndio mais ikwe déclarant, kwe na idéclarer. Kama wewe opérateur économique wa Kigali uliuza oro ya Sud Kivu, il faut ionekane ku douane, na kama balikuletea Kigali utakuwa wa kwanza kusema que mimi niliuza oro ya Kivu. Il faut que ule mtu alitosha Kivu aidéclarer. Kama kuidéclarer ku frontière yetu Rwanda, uko na obligation ya kudéclarer kama mtu wenyu alituuzishia oro. Na nongi si President Tshisekedi alisema nyinyi mulisha kuwa na kompani ya kufanya malingots d'or, tunaita ile fonderie. Tunaitika, mko na raison ya kuuza, mko na franka, mko na raison ya kuuza oro kutoka dunia mzima. Mais lakini na si tufanya accord, sisi oro ya baartisanaux yetu tutakuwa tuna sisi Kongo.
Na ni kwa habari ya mpendelevu wa Radio na Television Ngoma ya Kivu tumehitimisha taarifa hizi za habari. Taarifa mwanzo wa wiki, wiki njema pamoja na Radio na Television Ngoma ya Kivu.